Mpaka nitakapoiona nitakuwa na nafasi nzuri ya kuizungumza. Na sio vizuri vitu serious kama hivyo unajibu kutoka hewani kwa msemaji wa klabu kubwa kama Simba.
Lakini unathibitisha kwamba hamkutumia mlango wa kawaida.
Nasema hivi, mimi hiyo taarifa sikuiona. Mimi nimeona timu imeingia uwanjani, imekwenda kucheza mechi. Mimi kazi yangu sio kujua unatumia mlango gani. Kama imetumia mlango ambao sio kawaida na ambao hauruhusiwi kanuni, tutaona hatua za kuchukua, kwa sababu hatuwezi kukubali kulipa faini tu za kutoka hewani tu hivi. Sasa mimi ninavyofahamu milango ile inaruhusiwa, labda kama kuna utaratibu umewekwa mwingine tofauti.
Lakini hili si la kawaida kwa adhabu kama hii kuwakumba nyie vilabu vya ligi kuu pamoja na vilabu vingine pia mkiwemo nyie Simba.
Shekhe, hii Afrika kwa wakati mwingine inafanyika kuliko hakuna watu wanaruka ukuta. Shekhe, hujawahi kuona?
Sababu
Sisi ndio kwa ajabu. Ni mambo ambayo ya ovyo, lakini anatakiwa akemewe, lakini si jambo. Unajua Afrika kuna tamaduni fulani hivi, unajua hasa vilabu hivi vya wanachama, vilabu vya watu hivi, kuna wakati mnapigiwa hesabu fulani na watu ambao hata hawana ufahamu kuhusu football. Kwa hiyo tunaingizwa wakati mwingine, lakini lazima tuyakemea ya mambo. Mimi siamini katika tamaduni hizo za kupitia mlango wa kushoto wa mlango wa kulia. Watu wamepitia, umekuja na ungo, ni vitu ambavyo havisaidii chochote kwenye football, ni vitu vya ovyo ovyo, lakini ndio tamaduni zetu wa Afrika. Angalia Uganda, angalia Cameroon, angalia Kenya, angalia Nigeria, vituko vingi tu vinafanyika. Vingine vinafanywa na waamuzi, vingine vinafanywa na washabiki, vingine vinafanywa na waandishi wa habari. Umeona Egypt pale, waandishi wa habari wenyewe wanaenda kushangilia goli.
kwa hiyo kwa Simba kutumia mlango usiokuwa wa kawaida ni sawa.
Sidhani kama jibu langu hujalielewa, labda unanifanyia kusudi. Jibu langu liko very clear, ni kwamba mimi sijapata taarifa hiyo, kwa hiyo hatuwezi kuiongelea taarifa inayotoka hewani. Lakini ndio nakujibu, huo ni utamaduni wa ovyo wa Kiafrika ambao wote kwa pamoja tunapaswa kuupiga vita. Silaumiane kwamba kwa sisi kupita mlango mdogo, kila mtu ajitolee boriti kwenye jicho lake.
Sasa wakati tunakwenda mpera mpera kama hivyo ambavyo unazungumza, kwa faida ya wasikilizaji na wanachama wa Simba, jezi zenu za nyumbani ni zipi? Jezi zenu za ugenini ni zipi? Manara.
Very clear, jezi zetu za nyumbani ni nyekundu, za ugenini ni nyeupe, lakini kanuni haizuii vile vile sisi kuvaa jezi nyekundu iwapo kama jezi za timu ya nyumbani ya pale hazitawiana na mwenye decision ya jezi gani zitumike. Ni mwamuzi, sio Simba, sio Stand United. Kwa mimi nadhani kwanza wangeanza kuchukua hatua kwa mwamuzi aliyeidhinisha, lakini sio kuidhinisha kuchezewa kwa jezi na kwa maamuzi mabovu yaliyokuwa pale. Kama unawahukumu Simba kwa kutumia mlango usioruhusiwa, unawahukumu Stand United kwa kutumia jezi zisizofaa, vipi mwache mwamuzi aliyekataa goli clear?
Lakini tulidhani kwamba pengine jezi nyekundu ndio imani mliokuwa nayo kiasi ya kwamba hata mkienda ugenini.
Shekhe, jezi ni kitu kidogo sana. Kila mtu ana mapungufu kwenye mpira wa nchi. Washabiki tatizo, waandishi tatizo, viongozi tatizo, hapo wewe mwenyewe unaniuliza tatizo, mimi tatizo. Kwa hiyo sisi wote hapa tunatakiwa tuzaliwe upya, lakini vinginevyo tutapiga mark time mpaka kiama kitaingia.